Juma Rajabu Mkenga ni diwani wa kata hii ya Miburani katika manispaa yetu ya Temeke. Leo kama unavyoona tulikuwa na kikao chetu cha chama kwa maana halmashauri kuu ya CCM kata yetu ya Miburani. Tumejumuika hapa, lakini dhana kubwa leo na dhamira kubwa ya kikao chetu cha leo, ajenda kuu ilikuwa ni kumpongeza Mheshimiwa Rais, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Kimsingi tumeamua tufanye kikao hiki kwa makusudi kabisa, na sisi tuwe sehemu moja wapo katika wenzetu wa chama chetu pamoja na wananchi kwa ujumla kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi ambazo amezifanya kwa kipindi kifupi. Tunaona dhamira ya rais inapoelekea. Tunaona dhamira ya rais ya kufanya watu waweze kujitegemea. Kwa hiyo na sisi tumempongeza, lakini hata sisi katika kata yetu tumepata mambo ambayo yametoka kwake. Tumepata matundu ya vyoo ya hivi karibuni ya kutosha katika shule zetu za sekondari. Tumeona sasa hivi barabara zetu zinaanza kutengenezwa. Juzi tumewekewa taa pale kwenye uwanja wa Taifa. Lakini sasa hivi kubwa kabisa tuna zahanati ambayo imemalizika, lakini na jengo la maternity la kujifungulia kina mama linamalizika baada ya siku mbili tatu zijazo. Kwa hiyo utaona jambo kubwa sana. Lakini pia tumeona mikopo ambayo tumekuwa tukipatiwa katika kata yetu. Wakina mama wamekuwa wakipata mikopo mikubwa, na katika nchi hii nafikiri kata yetu itakuwa ni kata moja ya mfano, kwa sababu ndio kata pekee wanawake wamepewa gari la kuzolea taka, gari ya tani 23. Kwa hiyo utaona gari karibu ya milioni 200 wamepewa wanawake. Kwa nini tumshukuru rais wetu? Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya. Kwa hiyo kikao cha leo ndugu zangu ilikuwa ni swala la kumpongeza, na sisi tunamwombea Mungu, Mungu amsaidie atimize ndoto zake kwa kuwasaidia Watanzania.
Ukiwa kama mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata ya Miburani, mipango mikakati ya kuendeleza hii kata, kuna mipango ipi ambayo mmeipanga hadi sasa?
Polisi maendeleo. Naam. Unajua kila kwenye hizi kata yangu haifanani na kata nyingine. Kata yangu ina mitaa mitano. Kwenye mitaa mitano pia yenyewe pia haifanani. Kwa hiyo nayo inahitaji hapa tulipo ni kwa Machungu. Ni sehemu ambayo haikupimwa. Lakini kwenye kata yangu mitaa mingine yote iliyobaki ni mitaa iliyopimwa. Kwa hiyo maendeleo yanakuja maeneo haya, kwa mfano barabara naona tunataka kuweka barabara ya zege sasa. Tumeanza na barabara ya zege kwa sababu ya hali ya majengo na kwamba serikali kuja kulipa kufanya fidia ni jambo jingine kubwa. Kwa hiyo tutazitengeneza barabara kama zilivyo. Lakini kubwa tutaondoa maji ambayo yako mabarabarani. Sasa hivi tuko katika hatuna muda mrefu kwa kutuama maji barabarani itakuwa ni historia katika mtaa. Tushapata fedha tayari na siku yote na fedha hizi nyinyi mnajua rais ametoa bilioni moja moja kwa kila jimbo. Sisi tumepata hapa milioni 170 ya kutengeneza hii barabara. Kwa hiyo utaona athari ya Mama Samia tunaanza kuiona live. Mambo haya mnayaona kabisa, na tunaletewa mambo mazuri kama haya. Kwa hiyo kwa nini tusimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi ambayo anaifanya? Lakini umeuliza swali zuri. Mikakati ambayo tunayo sasa ni kuhakikisha zile lami ambazo mitaa yangu ni mtaa Miburani, Wailesi na Uwanja Taifa kuja, unapaona palipo. Kulikuwa na barabara za lami zamani. Sasa hivi tuko katika mikakati ya kurudisha barabara zote zilizokuwa za lami pale. Na ni kamji ule kata yetu mtaa wa Miburani ndio mjini katika manispaa yetu ya Temeke. Na labda nikwambie kitu. Hii kata ndio inabeba shughuli nyingi za kiserikali. Majengo mengi ya serikali yako katika kata yetu. Tukianza jengo la mkuu wa wilaya liko kwenye kata hii. Ukienda jengo la mkurugenzi wa manispaa ya Temeke liko kwenye kata hii. Lakini makao makuu ya jeshi la polisi katika wilaya hii yako katika kata hii. Tuna majeshi, tuna JKT, tuna jeshi la wokovu, lakini tuna JWTZ pale. Wote wako kwenye kata hii. Kwa hiyo tuna taasisi ziko nyingi. Tuna chuo kikuu pekee katika wilaya hii ya Temeke, DUCE, kiko katika kata hii. Kwa hiyo tunaona ni sehemu ambayo inahitaji sasa kuangaliwa na watu, ina mkusanyiko wa watu wengi sana ambao nimekutaja. Lakini mwenyewe unajua wapenda mpira katika nchi lazima waje kwenye kata hii, uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru kwenye kata hii. Kwa hiyo utaona ninachotaka kukwambia ni kwamba tuko katika mikakati ya kufanya sasa ionekane kama hivyo ilivyo. Thamani ya kata hii ionekane kwa maana hiyo unaoliona kwamba kuna vitu vikubwa viko hapa, basi na ifanane na mambo hayo sasa. Kwa hiyo tunakoelekea si kubaya. Na mimi namuomba sana Mheshimiwa Rais aangalie na sisi kwenye kata hii ambayo inabeba vitu vingi sana vya namna hiyo, tupate kwa upendeleo fulani. Nampongeza sana Mheshimiwa mbunge mama yangu Dorothy Kilave, anafanya kazi nzuri sana. Nimempenda sana. Na anafanya, na hivi jana nilikuwa naye na tutakuwa naye kwenye kazi zingine za barabara kesho na kesho. Anakuja kwetu, anatembea, anaonekana. Ni mbunge wa ajabu sana. Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli lazima tumpongeze naye pia. Ni mama, rais mama, sisi tuna mkuu wa wilaya mama, tuna mbunge mama. Mwenyewe unaona tulivyojipanga vizuri. Kwa hiyo naamini hii miaka hii 4 5 ijayo hii moja ya kata ambayo itapendeza itakuwa ni Miburani.